Wandayi.
Haya, wananchi wa Kimalel oye! Kimalel oye! Baringo Central oye! Na Baringo oye! Mheshimiwa Rais, wacha niseme hivi kwa kifupi sana. La kwanza kabisa nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha nifike hapa siku ya leo ili mimi pia ninunue mbuzi nipeleke kule kwetu Siaya. La pili, Mheshimiwa Rais, niruhusu nitambue uwepo kwa principal secretaries wako Mheshimiwa Rais ambao wako hapa ni watatu peke yake, wakiongozwa na Principal Secretary Jonathan Mueke. Huyo ni Principal Secretary responsible for livestock development, na yule ni Principal Secretary Dr. John Tanui, Engineer John Tanui wa ICT, na yule wa mwisho ni Principal Secretary Alex Wachira wa Energy. Mheshimiwa Rais, najua ya kwamba kuna viongozi wengi wenyekiti na CEOs wa parastatals ambao wako hapa watatambuliwa na Mheshimiwa Cheptumo. Mheshimiwa Rais, la pili, lazima nikushukuru nikiwa hapa Kimalel kwa kuwezesha sisi kama wizara siku ya leo kuzindua mradi kubwa sana ya stima. Mheshimiwa Rais, leo umezindua miradi ya Lessos Kabarnet Electricity Transmission Line na substation kule Kabarnet Town. Hiyo mradi, Mheshimiwa Rais, itawezesha wananchi wa kaunti ya Baringo na kaunti ya Elgeyo Marakwet kupata stima bila wasiwasi. Tumekuwa na shida ya stima kupotea kila mara. Sasa hiyo shida leo Mheshimiwa Rais umeitatua kwa kuzindua hiyo mradi. La pili, Mheshimiwa Rais, wacha nikushukuru kwa kutenga pesa, kwa kuweka pesa kupitia bunge la kitaifa kwa ajili ya kuunganisha stima kwa wananchi wa Baringo hii county. Hii Baringo County, Mheshimiwa Rais, umepeana pesa taslimu shilingi bilioni 1 na laki mbili kwa kuunganisha stima kwa wananchi karibu 12,000, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, vile vile tunakuomba hapa mbele uendelee kutuongeza pesa ili wananchi wote wa Baringo County wapate stima bila wasiwasi. Hii Baringo County nimeweza kutembelea constituencies za Tiaty, Baringo North, South na Eldama Ravine. Sasa tukianza mwaka ujao nitakuja Baringo Central hapa kwa mambo ya stima, na mwishowe nitaenda Mogotio ili wananchi wasiwe na shida ya stima. Mheshimiwa Rais, nikimalizia mimi wacha niseme hivi kwa mambo ya uchaguzi ambao unaokuja. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kenya wenyewe wamejionea ile kazi umewatendea tangu uchaguliwe mpaka siku ya leo. Mheshimiwa Rais, sisi kwenye tunatoka kule Siaya na Nyanza kwa jumla, wananchi washaamua tayari. In fact, wananchi wametangulia, viongozi ndio wanaofuata. Kwa hii mambo yako ya second term, wananchi wa huko wameamua tayari, wanakupatia bila upingamizi wowote. Mimi Mheshimiwa na Rais, nitaendelea kukushukuru na kukuomba uendelee kuunganisha wananchi wa Kenya wawe kitu kimoja na maendeleo yapatikane kila pembe ya nchi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much.
Your Excellency the President of the Republic of Kenya, wabunge wale tuko na wao, the leader of majority in the Senate and in the National Assembly, wananchi wa Baringo, hamjambo? Chamgei, chamgei. Asante sana. Your Excellency, mimi niko na furaha kufika hapa Baringo kuona hii maneno ambayo inatendeka leo, na vile vile mahali nimetoka pia naona tukifanya hii maneno mwaka ambao unaokuja, ili tuweze pia kupromote watu ya pande ile ya mlima. Your Excellency, mimi nataka nikushukuru Kupitia Wizara ya Public Service and Special Program umehakikisha kwamba wananchi wote wa Kenya, wale ambao wanakumbwa na kiangazi, wakiwa Turkana, wakiwa Mandera, wakiwa Taita Taveta na kona zile zingine, umehakikisha kwamba serikali yako imetoa chakula ya kutosha kwa wale wote ambao wanakumbwa na kiangazi. Na mimi kama yule ambao umepea hiyo kazi, nahakikisha kwamba hiyo chakula inafikia wananchi ambao wanakumbwa na kiangazi. Vile vile tumeweka mpango kama idara kuhakikisha kwamba mifugo ile pia inakumbwa na kiangazi huko Wajir, Garissa, Turkana na kona zile zingine pia itapata chakula ya kutosha. Kwa hivyo I want to assure all the Kenyans through this State Department of Special Program that your government, sir, has enough resources to ensure no Kenyan will sleep hungry for lack of food. Kwa hivyo wale ambao machief, assistant chiefs na DCCs, wale wao katika sub-counties tofauti, kama kona yako unajua kuna maboma hawana chakula, tafadhali toa hiyo amri ama hiyo habari kwa serikali itufikie, ili tuhakikishe kwamba ile amri rais ametupea ya watu wote wapate chakula itawafikia. Vile vile, Your Excellency, mimi nimetumwa na naibu wa rais wako ambaye asikii vizuri sana. Ameniambia nikifika nisalimie watu ya Baringo, na vile vile amenituma na pesa mingi ya kununua mbuzi ya Krismasi. Kwa hivyo mkiona kama naibu wa rais hayuko, ametumana na ako nanyi kabisa kabisa kabisa. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, pale kwa ile mlima ile kulikuwa na fitina. Kuna mtu hapo ameweka fitina miaka 3. As someone who has specialized in preaching systematic hatred against the government, against leaders who are supporting the government, pale kwa hiyo kona ya mlima ile. Lakini wakati alipewa nafasi aweke mti yake pale Mbeere North, Your Excellency, hiyo mtu alikimbia, alitoa jasho, aliumia, aliingia kwa msitu, tulifukuza yeye, akaenda nyumbani. Mliona alienda nyumbani ya kwenda? Alienda nyumbani ya kwenda? Kwa hivyo msije mkadanganywa ati kuna mtu ako na kura ya mlima kwa mfuko. Hakuna. Kama ako naye tungeona wakati tulikuwa na kinyang'anyiro pale Mbeere North. Na saa hii tunamwambia namna hii, wacha kuleta mtu ambao si wa chama yako kwa MCAs positions zile ambazo zinaendelea. Leta mtu ya chama yako ya DCP pale Mbeere North, tung'ang'ane na wewe, tufukuze wewe asubuhi, ili utambue ya kwamba hii Kenya inaongozwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Rais William Samoei Ruto. Akwende asikwende? Aende asiende? Aende kabisa.
Thank you very much.